Nayo.
The natural man of talk was changed or sanctified from.
Mawazo ya kale umetakasika nayo.
The natural ideas you had were sanctified from.
Ulikuwa hucheki na watu ni kununa kila siku, leo waweza kucheka na ndugu na dada.
You were never laughing with people, you were always ugly, but now you can sit and laugh with others.
Amen.
Amen.
Ulikuwa huwezi kutoa chako ukafaa jirani,
You couldn't offer your thing to give to a neighbor,
leo angalau uweze kutoa chako ufae jirani.
but today you can offer something to give to a neighbor.
Haleluya!
Hallelujah.
Huko ndio kuokoka kule.
That's what it means to be saved.
Angalau uhakikishe ya kale yameisha, na ya kale unayajua wewe mwenyewe,
At least to make sure the natural habit is gone and you know your natural habit.
hata si mwingine akujulie.
It's not another person to know for you.
Hali ya kale ya mtu aijuaye ni yeye mwenyewe.
Your natural habit, the one who knows it is you yourself.
Ndio twaja ili kupimwa mizani na neno la Mungu.
That's why we are coming, so that we may be weighed by the word of God.
Hivi tumekuja Mungu aweke mawe yake.
So that now we have come so that God can weigh us.
Wewe uko kwa ile karai yake na yeye anaweka mawe huko.
You are in the weighing balance and is putting the weight on the other side.
Sasa tunapimwa sasa na neno la Mungu.
So that way we are weighed.
Mawe ya kipimo chetu cha rohoni ni neno la Mungu.
So if the stone of a weight or a spiritual weight is the word of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa ukiona mawe imezama kule kwa mawe, kule kwa mawe ndio kumezama.
So if you see the weight, the weighing balance, yeah, the weighing balance is gone down on the side of the weight.
Maana yake wewe ni mwembamba, huendi sawa na neno la Mungu.
That means you are a bit light. You are not going according to the word of God.
Tunatengeneza.
So you have to amend that.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio hivi leo tumekuja kwa mizani ya Mungu
So that's today we have come to the weighing balance of God, that we may be weighed.
tupimwe. Haleluya!
Hallelujah.
Na atakaye, maana kuokoka ni kutaka,
And whosoever wants, because salvation is for whoever wants.
kuokoka ni kutaka.
Salvation is for whoever wants.
Ukitaka Mungu anatenda.
If you want, God will do it.
Na Biblia inasema kutaka kukiweko, kutenda kutakuja.
And the Bible is saying, if the want is there, the doing will also come.
Nia ikiweko itakubalika kwa alivyo navyo mtu.
If the idea is there, you will be accepted because of that idea.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu hufanya yale yaliyo moyoni mwake,
You always do what is in your heart.
yale yaliyo moyoni mwake, ile iliyo nia yake ile ndio utapewa kufanya vile vile vinavyotoka moyoni.
What is in your heart? What is your mind? That's exactly what you are doing. What comes from your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo kuokoka, wanakwaya wameimba, ni kubadilika,
So salvation, the choir members have sung, it means changing.
kubadilika, kuwa kiumbe kipya, kuwa mtu mpya.
It means changing. To be a new creature. To be a new person.
Ndio weza kuwafanya hata majirani waokoke, hata bila ushuhuda mwingi, bila ushuhuda mwingi.
That's when you can make even your neighbors to come to salvation, even without any testimony.
Wanakujua misemo yako,
They know your man of talk.
wanakujua mwenendo wako,
They know your man of life.
wanakujua matamshi yako.
They know how you utter things.
Leo waangalie, waone yule Rimba amebadilika yule.
But today they observe you. And they see that Rimba is now changed.
Alikuwa akipita hana salamu na mtu,
He was passing without greeting anybody.
leo anajua jambo jirani.
But today he can say, "Good morning, neighbor."
Haleluya!
Hallelujah.
Juzi na jana alikuwa hata angaa kipande cha muhogo hasemi hodi majirani shikeni.
The other day, he couldn't give you even a small piece of a cassava tube.
Leo tangu aokoke waweza sikia hodi, ametuma mtoto ameleta angaa marondo ya miguu ya kuku.
But from the day he got salvation, you see that he is knocking. He has sent his children at least to bring the legs of a chicken.
Anasema huyu jirani amebadilika.
You say that my neighbors changed now.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaanza kusema kuokoka kweli ni kuzuri, maana jirani huyu hali aliyokuwa nayo huyu,
So they begin to say, salvation truly is good. Because the condition my neighbor was, but today for me to eat from him.
leo mimi hata nile chake. Amen.
Amen.
Anasema kuokoka ni kuzuri jamani.
Then they say salvation is good.
Kuokoka kunabadilisha mtu.
Because salvation changes a person.
Waweza kumwona jirani anaoga, anasema mimi nami kesho nitaenda kanisani,
You may see a neighbor is taking bath. He's saying tomorrow I'll also go to church.
na umuone anakuja kanisani.
And you really see him coming to church.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa mwenendo peke yake,
Because of the man of life only.
kwa mwenendo peke yake.
Because of the man of life only.
Maana ndani yako kiburi kimeondoka, kumejaa unyenyekevu, na ukifanya hivyo heshima inakuja.
Because in you, pride has gone away. You are now filled with humility. And once you are that way, then honor comes to you.
Utaona watu nao wanaanza kukujali, maana ndani mwako mmepona kiburi,
You see people also, they begin caring about you. Because in you, pride is healed.
kutojali watu.
Not caring.
People.
Leo unajali watu, unatambua mwingine, huko ndio kuokoka huko.
Now today you are caring people. You recognize other people. That's what it means to be in salvation.
Haleluya! Ndio mimi wameimba nikawasikiliza,
Hallelujah. That's why when they were singing, I was very attentively listening.
nikakumbuka zamani yangu.
Then I remembered my old state.
Nilikuwa nikipata kilo moja ya maharagwe,
Whenever I got a kilo of beans,
nimeifanya bajeti.
I have done a budget.
Najua mimi na dada nyumbani tutamaliza wiki, sikopi pesa ya mtu kununua mboga.
I know I and my wife at home, we are not going to borrow any money to buy any relish from anywhere.
Nina uchoyo hapa ndani, sina ukarimu
I'm so selfish in me. I'm not kind at all
kwa kudharau babangu.
by despising my father.
Baba alikuwa mtu mkarimu,
My father was a very honest person.
lakini ule ukarimu wake nikauita ni kujipendekeza.
But then his honesty or his kindness, to me, I call that pretense.
Sasa mimi nikanyang'anywa ukarimu.
So honest was taken away from me.
Nikipata changu
Whenever I get anything,
hamna sehemu ya jirani humo ndani,
there isn't a fraction for my neighbor inside.
lakini mwenzangu yeye ana ukarimu.
But then my wife was a bit kind.
Ikawa nikipata kilo ya maharagwe, mimi nimeifanya bajeti, najua wiki yaweza isha.
When I get a kilo of beans, I've already budgeted. I know we're going to finish the whole week.
Hiyo hiyo kilo moja hiyo, yeye anasema
So that 1 kilo, she says,
wamwona anafanya shughuli zake,
you think she's doing her cares.
alafu anasema nitachukua nusu hapa nipelekee mama mwanzilishi.
And then she says, I'm going to take a half a kilo. I take it to the founder mother.
Yaani hii maharagwe kilo moja
So already 1 kilo of beans, and again half of it to the founder mother.
tena nusu iende kwa mama mwanzilishi. Unajua laana hata haiogopi.
You know the curse does not fear.
Na mimi nashinda hapa kanisani.
And I'm always at the church here.
Wahubiri wamekuja, mimi naona mizigo ikienda huko,
Preachers have come. I see luggages going there.
vipeto vya magunia vinaenda huko.
Bags of maize going there.
Amen.
Amen.
Vijana wakibeba matroli wakipeleka huko, basi nitatunga historia tayari.
Yeah, the young boys are carrying luggages to take them there. So from that time, I'll get a story.
Yeye ana shughuli zake, lakini nimejua hii nusu atapeleka sasa.
So her cares, but I know she's going to take a half a kilo.
Pepo ananiambia kule kumeenda vingi kule.
Then the devil tells me so many, so many things have been taken to that place.
Laana ni mbaya sana.
The curse is so bad.
Sasa nitanyamaza, alafu nitaanza kumwambia hivi, kumshuhudia.
So I'll keep quiet for some time and then I begin testifying.
Namwambia wahubiri wameshuka kutoka Kisii, kutoka bara, hata Chakalini, hata Bungoma.
I tell her preachers have come from Kisii, from upcountry, from Chakalini, even from Bungoma.
Wamekuja leo.
They have come, so many of them.
Hata pale geti yetu tulikuwa tunafanya kazi,
Even at the gate, they were working there.
kijana mmoja akawa amebeba wheelbarrow bwana.
But one young man was
Naona mzigo unaenda kwa mama.
carrying a luggage in a wheelbarrow.
Ukaanguka.
And then the luggage fell down.
Kumbe ilikuwa ni maharagwe.
And it was beans.
Nusu gunia.
Half a bag of beans.
Mungu ni wa ajabu.
Oh, God is so wonderful.
Namshuhudia hivyo ili aone hii nusu.
I'm testifying to her that way so that she may see this half a kilo.
Kama kumeenda nusu gunia, basi hii nusu kilo ni ya kazi gani?
If half bag of beans have been taken there, then what is this half a kilo?
Hata kwanza tukipungukiwa, yeye ndiye tunaenda kwake anatusaidia.
If we have any deficiency, we normally go to her to be assisted.
Aone hii nusu kilo haina kazi huko.
Then so that she may see the half a kilo is nothing.
Hata aweza kuturegeshea.
In fact, she can bring it back to us.
Yeye akawa amenijua kitambo.
But she had known me earlier.
Hiyo ni roho ya laana hiyo.
That is a spirit of a curse.
Inaleta umaskini.
And it brings poverty.
Mimi nilikuwa nayo.
And I had it.
Na nyumba ilikuwa inakauka kila siku.
And the house was always dry.
Lakini yeye akawa amenijua.
But she had known me.
Atafanya kazi zake nione kama ambaye injili yangu imemgusa amekuja.
She'll do her cares, maybe thinking that my gospel has touched her.
Atafanya kazi zake hata nione hapa hapa nimepata mshirika.
She'll continue with her cares until I see that I have got a follower here.
Baada ya kula tumekula lunch, chakula ya mchana, anasema sasa naenda.
But after taking our lunch, after I've taken our lunch, she says, now I'm going.
Waenda wapi?
Where are you going?
Kule ambako nimekwambia amba kwa mama.
The place I've told you.
Napeleka ile nusu.
I'm taking the half a kilo.
Sawa.
Okay.
Nasema ni sawa.
I'm saying it's okay.
Kutaka nataka, lakini najihurumia mwenyewe maana ni mnyonge.
Okay, I want inside me, but I'm so merciful to myself because I'm so weak.
Basi ataenda huko, naona labda ataregeshwa nayo.
So she will go there. I think maybe she'll be brought back with that half a kilo when she comes.
Akija anasema mwanzilishi ameshukuru.
Then she says the founder has been, she has appreciated.
Amesema Bwana awabariki sana.
She has said, may God bless you so much.
Ameshukuru na hiyo nusu kilo.
She has appreciated because of the half a kilo.
Amen.
Amen.
Anasema ameshukuru sana yeye.
She said she has really appreciated.
Amesema Mungu awabariki tena.
She has said, may God bless you with a very big appreciation.
Asante kubwa sana. Maana yeye anajua wanyonge hawa, huu mwenendo wameanza hawa, kwa unyonge wao kutolea Mungu, wameanza njia ya baraka.
Because she knows all these weak people and this man of life they have begun, because of their weakness, they are offering to God. They have gone to the way of blessings.
Wameanza njia ya baraka.
They have gone to the way of blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuregesha.
She was not returned with that half a kilo.
Mara tukikaa wiki mbili tatu,
After staying for 2-3 weeks, we find that God has made us successful.
tunaona Mungu amefanikisha. Mara ninatubu.
And then I begin repenting.
Lakini kwa sababu ni laana,
But because it was a curse, when they come, I have to put them in the budget.
vikija bado naviweka bajeti. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu akanijalia nikatubu roho hiyo.
But God enabled me. I repented that spirit.
Amen.
Amen.
Leo hata ni mimi kama kuna kitu kidogo,
Today, even if there is something little,
mara nyingine nawaambia hii usipelekee jirani.
sometimes I tell her, why don't you take this to the neighbor?
Haleluya.
Hallelujah.
Na hii usipelekee jirani
Why don't you take this also to the neighbor?
kwa kutubu laana.
Because of repenting that curse.
Baba ni mkarimu,
That my father was so kind.
anapenda watu
He is loving people and is giving his belongings.
na kutoa vyake. Nasema anajipendekeza.
And I was saying he was pretending.
Na yeye kwa kutoa hivyo alikuwa hapungukiwi.
And because of that giving, there is nothing he was lacking.
Jamani, kiburi ni kibaya.
My dear, pride is so bad.
Tukikatae na tukikatae.
Let us refuse it and refuse it.
Huu wimbo wameimba wanakwaya,
The song that the choir members have sung,
kuokoka sio kuimba, kuokoka sio kuhubiri, ni kubadilika.
salvation means it's not singing, or salvation is not preaching. It means changing.
Maana yake waweza kuwa Mkristo kanisani,
It means you can be a saved man in the church.
hata una huduma nzuri yenyewe, hata watu wanaisifu, lakini una kizamani pale ndani, umutu wa wivu pale ndani, kufanikiwa kwa mwingine hapo ndani wasikia uchungu.
You have a very good gift, or people in fact are appreciating that gift, but then you have no natural habit in you. You are so jealous in you. This prosperity of another person to you is bitterness.
Na zamani ulikuwa hali hii, Mkristo mzuri kweli, lakini una utu wa kale.
And a long time ago you were that way. You are a good saved man, but then you have the natural habit in you.
Lakini kwa matendo ya kazi ulionayo, hata watu wanasema ndugu Rimba ni mzuri.
But in actions, the work you're doing, in fact, people are saying, Brother Rimba is so good.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hiki ni kiburi.
So this is now pride.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mithali ile ile 18:12.
Let us read from the book of Proverbs, chapter 18, verse 12.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kesho utaona uharibifu, ushangae uharibifu huu umetoka wapi?
So tomorrow you see destruction, and then you are surprised, where is this destruction coming from?
Maana uko mbele za Mungu na ufanyayo yako kinyume na yale yanayofundishwa.
Because you are before God, and whatever you are doing is contrary to what is taught.
Hicho ni kiburi.
That is now pride.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko ndani ya kanisa na unaoyafanya si yale yanayopatana na mafundisho apewayo mtumishi wa Mungu.
You are inside the church, and what you are doing is not what is taught. It's not according to the teachings which are given to the man of God.
Huko ni kuonyesha washindana naye,
So that means you are competing against him.
unateta na neno la Mungu.
You are fighting against the word of God.
Hicho kinaitwa kiburi.
And that is called pride.
Ndio anasema kesho utaona uharibifu.
And that's why I say tomorrow you will see destruction.
Uharibifu utakuja.
Destruction will come to you.
Lakini ili tuokolewe na uharibifu, Mungu anasema ili heshima ije, tuvae unyenyekevu.
But for us to be saved from that destruction, God is saying, for honor to come, let us wear humility.
Lile limekushinda, wahubiri wako humu humu wahubiri.
Whatever thing that has defeated you, there are so many preachers around here.
Jumatano wamekuwa hapa tele.
On Wednesday, they were here.
Namwambia pastor, njoo hapa.
You tell one pastor, come here.
Mimi na zamani yangu hii, na zamani yangu hii.
I have my old state this way. I have my old state this way.
Wewe ni unyenyekevu.
Oh, that is humility.
Unafukuza uharibifu uende mbali na wewe.
Then you are chasing away the destruction to go away from you.
Shetani aende mbali na wewe.
The devil may go away from you.
Utaona kesho heshima,
Then you find tomorrow you have honor and good things are coming to you from the living God through the prayers of the servant of God, Emmanuel Kiamzungu.
mema yanakuja kwako kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu. Yeye anatuombea sana, lakini yale maombi yake ile yatimie.
He is praying for us all. But for his prayers to be fulfilled, hallelujah,
Haleluya, ni tutende yapasayo,
we have to do what we ought to do.
tutende yapasayo.
We have to do what we ought to do.
Vijana kwa wazee, kwa wamama, tufanye yapasayo.
The old and the young ones and mothers, let us all do what we ought to do.
Hivyo tunaitwa wanyenyekevu, na uharibifu utakuwa mbali na sisi.
So that way we shall be called we are humility. And destruction will go away from us.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee.
You read for us.
Kabla ya uharibifu, moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Before destruction, the heart of man is haughty, and before honor is humility.
Kabla ya uharibifu, moyo wa mwanadamu unajivuna.
Before destruction, the heart of man is haughty.
Kujivuna maana yake ni kufanya yaliyo kinyume.
To be haughty means is to do what is contrary.
Umwana ndani ya nyumba, uko mwana ndani ya nyumba ya baba na mama, lakini yale baba anayokuagiza unafanya kinyume.
You find that inside the house, you are a child in the house of your father and your mother. But what your father is commanding you, you are doing the contrary of that.
Hiki ni kiburi.
This is now pride.
Washindana na maonyo na maagizo ya mzazi.
You are competing against the warnings and the instruction of the parent.
Kesho utaona uharibifu maishani mwako.
Tomorrow you will see destruction in your life.
Mwangaza utaondoka maishani mwako.
Light will go away from your life.
Heshima itaondoka maishani mwako.
And honor will also go away from your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana u mwana kweli, lakini huenendi sawa sawa na maonyo ya mzazi.
Because you're a child true, but you're not going according to the instruction of the parent.
Wafanya yaliyo kinyume.
You are doing what is contrary.
Hivyo unashindana na baba na mama.
So that way you are competing against your father and mother.
Mshahara wa mtu kama huyu si mema, si heshima.
And the wage for such a person is not good things, it's not honor.
Utaona magonjwa yanakuja hapa, hata baba na mama anashangaa.
You see diseases coming to you. Even the father and mother are surprised.
Na mwana wetu mzuri huyu, mwana wetu mpole huyu, ana nini?
And we have a good son here. Our child is so polite. Then what is the problem?
Kumbe una maneno unayofanya kinyume na mzazi.
And you have some affairs which you are doing, which is contrary to the parent.
Wasema hajui.
You are saying he doesn't know.
Hajui.
He doesn't know.
Washindana na Mungu.
So you are competing against God.
Kitakachokuja ni fedheha
What comes to you is dismay.
zilizonipata mimi.
That's what came to me.
Fedheha.
Dismay.
Fedheha.
Dismay.
Magonjwa ya laana.
Diseases of a curse.
Kutofaulu.
No success.
Umaskini.
Poverty.
Kwa sababu ya kutenda maneno kinyume
Because of doing things which are contrary from my father's house.
kutoka nyumba ya baba na mama. Lakini namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyeinua mtumishi wake mwanzilishi missionary na mama waliopewa mafundisho haya.
But I thank Christ Jesus our Lord, who uplifted the founder missionary and the mother, And they were given these teachings.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami Mungu akanijalia kupenda jamani.
And God also enabled me to love, that I may be preached, and I see the word is here, which I'm against.
Nihubiriwe na nione neno ndilo hili, niko kinyume nalo, nione naenda kinyume na yale mafundisho,
Then again I go contrary to the teachings.
Natengeneza.
I have to amend that.
Natengeneza.
I go amend that.
Kwetu ni mbali.
Our home is very far.
Kanisa liko mbali na kwetu.
And our church, the nearest church is very far.
Lakini siondoki mpaka nitengeneze.
But I cannot go home until I've amended that.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akaniokoa.
So God saved me.
Hata leo bado anaendelea kuniokoa.
And even today, he continues to save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaniokoa.
He saved me.
Tena bado akiniokoa leo kwa maombi ya mtumishi wake mmoja.
And he continued to save me even today by the prayers of his servants.
Hata wewe
And you also,
yale hujayafikia utayafikia.
the things you have not gone to, you can also go to.
Kataa neno kiburi.
Refuse this word pride.
Kiburi hakikubali manyonge.
Pride does not agree to weak things.
Kiburi hakikubali udhaifu.
Pride does not agree to weak things.
Kinataka utukufu, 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 utukufu.
You want glory every time. You want glory. You want glory.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakitaki manyonge.
You don't want any weak thing.
Kinashindana na ile kweli sayo.
So it is competing against the truth.
Ndio wanakwaya mimi nimewasikiza vizuri sana.
That's why I was listening to the choir members very well.
Kuokoka ni nini?
What is salvation?
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, angalia mimi nilikuwa humu.
Okay, look here, I was here.
Pale nilipoombewa hata nikapata mema.
Where I was prayed for and I got the good things.
Panapelekwa baraka.
Blessings are taken there.
Lakini nasema zaenda wapi?
But then I'm questioning, where are they going?
Kuna vingi kweli.
Okay, there are so many things there.
Lakini anatimizwa lile la Mungu linasema,
But then she is fulfilling the word of God, which says, whosoever has will be multiplied.
aliye nacho ataongezewa. Maana mwanzilishi amekuwa mtumishi kwetu.
Because the founder has been a servant to us.
Amen.
Amen.
Anapobarikiwa, tena utamwona amekusanya, anasema pelekeni kanisani.
So whenever she's blessed, and again you see she's gathered, She says, take this to the church.
Ni sabuni, wa ndugu na wadada waogee,
It's soaps, so that brothers and sisters can take bath with them.
Wafulie nguo.
They can wash their clothes with.
Tulikuwa tukaona wheelbarrow inakuja.
We used to see a wheelbarrow here coming.
Hata leo, nyumba hiyo tusisahau.
And even today, that house, do not forget it.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile tulivyokuwa tukipeleka vitu, tupeleke vivyo, ndio tutaendelea kuwa na baraka.
The way we are taking things there, let us continue that way. And that way shall continue the blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo anasemaje? Tusomee tena.
So what does it say? Read for us.
Kabla ya uharibifu, moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Before destruction, the heart of man is haughty, and before honor is humility.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabla ya uharibifu.
Before destruction,
Ukitaka uharibifu uje maishani mwako,
if you want destruction to come into your life,
utaona kiburi kinaingia.
you see that pride is coming in.
Hakitambui mtu.
It doesn't recognize anybody.
Ulikuwa ukasikiliza mashauri ya wandugu na maoni ya wandugu, utaona waanza kujitenga.
You used to listen to the counsel of brothers and the warnings from brothers, but you see you separate yourself.
Hata ndugu akatoa oni namna gani
Even if a brother gives a warning,
au anashuhudia namna gani, utaona hupewi kusikiliza.
or maybe he's testifying about something, then you don't listen to that.
Amen.
Amen.
Hii kiburi.
This is now pride.
Na huu wema ulionao huu uliupata kwa kusikiliza ushuhuda wa wengine, ukawa mtu wa kushangaa na ushuhuda wa wengine.
And the goodness that you have, you got that because of listening to testimonies from other people. You are a person who was surprised to testimonies of other people.
Sasa ukiona leo hapa ndani yako hapa dada mwenzako anashuhudia,
So if you find today in you, and your companion is testifying,
kwa vile pengine wewe una wema kumpita, kuna roho inakupa kuona haina sababu ya kumsikiliza,
maybe you have some goodness more than him. There is a spirit that gives you to see that there is no need of listening to him.
ujue ni kiburi kitafanya hata ile heshima ulionayo iondoke,
Then you should know that is pride. It will make the honor that you have to go away.
na ile heshima ulionayo na ule wema ulionao ulikuja maana ulisikiliza maoni ya wengine,
And that honor that you have and the goodness that you have, they all came because you are listening to the counsel of other people.
ulisikiliza ushuhuda wa wengine,
You are listening to testimonies from other people.
ulionyeka.
You are warned, or you could be warned.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Sasa
So,
lazima ujihadhari.
you have to be careful.
Mimi nilikuwa hapa hapa
I was here.
ni mkavu hivyo hivyo, sina mbele wala nyuma, hivyo hivyo, lakini usiniambie nimekosa.
I was so dry that way, destitute completely. But do not tell me I'm in the wrong.
Ukaniambia nimekosa,
If you tell me I'm in the wrong,
basi nimekuacha kitambo.
then we have separated a long time ago.
Kuna roho ndani mwangu inataka neno matukufu, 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 matukufu.
There is a spirit in me. It wants to be glorified, to be glorified always.
Hata mhubiri akihubiri, lakini afike mahali ataje unyonge wangu,
When a preacher is preaching, but reaches to a point of mentioning about my weakness, it's not that he has pointed the rimba is this way, but through the teachings, but then he passes through my sin or through my weakness, then I feel in me I have forsaken him.
na si kwamba ameniota rimba yuko hivi, ni katika mahubiri, lakini aje apitie kwa dhambi yangu au kwa unyonge wangu, nasikia hapa moyoni nimemwacha. Pepo anaambia aliambiwa na nani?
The devil is telling me, who told him?
Aliambiwa na nani?
Who told him?
Tangu niko peke yangu hata nilipopata dada inanipa kutafuta, ameambiwa na nani?
From the time I was alone until the time I got married, the Spirit was giving me to search who told him.
Nilipooa mwenzangu ndio vikazidi.
So when I got married, that one became more now.
Pepo anaambia ni huyu huyu,
The devil was telling me it's this one.
maana yeye huondoka mara nyingine,
Because sometimes he may go away.
anasema wacha nikasalimie mwanzilishi,
She says, I'm going to greet the founder.
na huko ndio kuna missionary.
And that's where the missionary is.
Huyu ndiye anasema nyonge yangu.
Then she's the one who speaks about my weakness.
Haleluya!
Hallelujah.
Kiburi hicho, kiburi hicho, haleluya, hakikubali unyonge wake unenwe, na ni Roho wa Mungu,
That is pride. That is pride. Hallelujah. It doesn't agree. The weakness to be spoken. And the Spirit of God.
si mhubiri.
It's not the preacher.
Haleluya, ni Roho wa Mungu.
Hallelujah. It is the Spirit of God.
Kwani wewe mbele za Mungu una siri gani?
Because you before God, then what secret do you have?
Hata umevaa koti kama mimi, yeye hatuoni tumevaa nguo.
You are wearing a coat like me, but he doesn't see us you are wearing clothes.
Haleluya.
Hallelujah.
Una tai kama mimi, lakini yeye hapa vile tumevaa vile, Mungu yeye hatuoni tumevaa nguo.
You have a tie like mine, but even though we are dressed this way, that God does not see us we are dressed.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ni siri gani utaificha?
So what secret do you have?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini pepo anakwambia kama alivyoniambia mimi, yule pastor aliambiwa na nani?
But the devil is telling you, like he told me, who told this pastor?
Ni roho mbaya ya kiburi katae.
It is an evil spirit of the devil.
Ndio waweza kuona wachelewa mema mengi na kutakasika kwa mengi.
Refuse it. That's why you may see you are delaying in getting goodness. You are not sanctified in many things.
Badala ya kutubu uokoke, wewe una maswali mengi, utachelewa kutakasika,
Instead of repenting that you may be saved, you have so many questions. You will be late in being sanctified.
utafanya heshima ichelewe kuja kwako kama mimi nilivyochelewa.
You'll make honor to delay coming to you like it came to me.
Lakini Mungu aliponijalia, haleluya,
But when God enabled me, hallelujah,
kuokoka na hiyo roho, nikatafuta siku moja.
to be saved from that spirit, I was searching one day, did I come here to compete with preachers really?
Mimi nilikuja hapa kushindana na wahubiri kweli? Hata missionary ahubiri afikie kwa unyonge wangu, tena niwe na maswali, nitafute ameambiwa na nani.
Even the missionary is preaching, and he goes to the point of mentioning my weakness, and then I begin questioning, looking round who has told him.
Nikajua roho hii si nzuri hii.
Then I knew this spirit is not good.
Siku moja nikaikataa hiyo roho, Haleluya.
Let me go and refuse it. Hallelujah.
Nilipoikataa nikaonyeshwa dhambi.
So when I rejected it, I was shown the sin.
Si ulipodharau babako na mamako, ulikuwa huwapokei tena.
When you despised your father and your mother, you are no longer receiving them.
Baba hata akaonya vipi,
Whenever your father was warning,
ataniita mwanangu njoo,
he'll call me, come here, my child.
na analenga usiku usiku, ameenda kuonja kidogo.
And he aims at during the night. He had gone and tested some alcohol.
Sasa anakuja, hata pengine nimelala, ataniamsha njoo.
So he comes home. Maybe I'm asleep. But he'll wake me up, come.
Na ndugu yangu kijana mkubwa wangu ni marehemu, anasema njoni hapa,
And I have my young brother, my elder brother. Then he tells us, come here, all of you.
ketini hapa.
Sit down here.
Sasa kuna giza, yeye haoni.
It is night. He doesn't see.
Sema wanangu, nataka muwe na akili, msiwe na tabia mbaya.
My children, I want you to have a lot of understanding. Do not have some bad habits.
Amen.
Amen.
Muwe na heshima.
You should have honor in you.
Mimi nimelala kitambo, nasikia kusinywa.
But I'm asleep long time. I'm feeling fed up.
Yeye ananionya mimi, anatuonya sisi.
He's warning me. He's warning us all.
Mbona yeye asigeuke kwanza, akatunza nyumba vizuri, akawa na akili ya kuweka pesa?
But why does he change fast? That he may take care of the house. That he may have the understanding of saving money.
Nina maswali mengi pale ndani, ninamuota na manyonge mengi pale ndani,
I have so many questions in my heart. I'm pointing him with so many weaknesses.
mwisho ninalala kabisa.
And eventually I go asleep.
Sasa yeye anaona nasikia, mwisho anasema haya, endeni mkalale sasa.
So he thinks I'm listening. And then eventually tells us, go and sleep.
Sikumpokea.
I never received him.
Ndio nilipokuja hapa,
So when I came here,
hata ni mhubiri amepitia tu kwa unyonge wangu,
when the preacher was just passed through my weakness, then I feel I'm separated from him.
nasikia nimemwacha. Ndio nilipokataa hiyo roho.
So when I rejected that spirit, my dear, you have to search for salvation.
Jamani, kuokoka mpaka ukutafute, mpaka ukutake wewe mwenyewe, useme mimi mbona nina kizamani hapa?
You have to search for salvation. And you say, why do I have this old state?
Si zamani mimi nilikuwa sipokei mtu,
Your old state was not receiving any person.
na mbona leo bado nina roho isiyopokea mtu?
Then why is it that I have the spirit of not receiving anybody?
Utaokoka maana uko Miracle Revival.
You'll not be saved because in Miracle Revival.
Kuokoka mpaka ukutafute,
Salvation, you must search for it. You have to be caring.
ujali, wewe unaitwa unyenyekevu.
That's called humility.
Nilipotubu hiyo dhambi ni kwa sababu sikupokea maonyo ya mzazi,
So when I repented that sin, it is because I never received the warnings of my father.
sikupokea mafundisho ya baba.
I never received the teachings of my father.
Nilikuwa nikichukia baba akionya nachukia,
I was hating them. Whenever my father was warning me, I was hating that.
lakini yeye hakujua.
But he never knew that.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilipotubu hilo neno
When I repented that thing,
nikaumbiwa kupokea.
then receiving was created in me.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikaumbiwa kupokea.
Receiving was created in me.
Leo naweza kuonywa jambo, hata leo naweza kukaa hapa nisikize mhubiri,
Today I may be warned of something. Even today I can sit here listening to the preacher.
nitamani apitie kwa unyonge wangu nitubu,
Then I covet that he may pass through my weakness so that I may repent.
maana najua mimi ni mwanadamu mwenye dhambi.
Because I know I'm a human being with sins.
Natamani hata anapohubiri mtumishi wa Mungu apitie kwa unyonge wangu.
I want you when he is preaching, the servant of God, that he may pass through my weakness.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Baada ya kuponywa laana hii,
After being healed of this curse, that is now called humility.
huo unaitwa unyenyekevu. Kiburi kinaleta mashindano tu,
Pride brings competition, and eventually you are dismayed.
mwisho ni fedheha, hakileti heshima.
It does not bring honor.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tumeitwa Mungu, mawazo yake anataka atie utukufu ndani mwetu, utukufu wa heshima, lakini anangoja aone ni wapi penye unyenyekevu.
And that's why we are called the idea of God. He wants to put glory in our lives. He wants to put glory and honor. But he's waiting until he sees where is there humility.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hiyo ni kweli.
That is very true.
Usikate tamaa kwa sababu una manyonge.
Do not despair because you are weak things.
Usikate tamaa kwa sababu una fedheha maishani mwako.
Do not despair because you are dismayed in your life.
Fedheha zilikuja kwa sababu ya kiburi.
Dismay came to you because of pride.
Ulifanya yaliyo kinyume katika nyumba ya babako na mamako.
You did what was contrary in the house of your father and mother.
Ndio maana hata uko katika nyumba ya Mungu, ndio maana hata uko katika nyumba ya Mungu na ufanyayo ni kinyume na yale yanayofundishwa humo.
That's why you are in the house of God, and whatever you are doing is contrary to the teachings of the house.
Vile Mungu anakuagiza nitolee, unafanya iliyo kinyume.
What God is commanding you to offer, you're doing what is contrary.
Mashindano haya ni kiburi,
So this competition is because of pride.
lakini mnyenyekevu anatii sauti ya Mungu, maana anajua hii shilingi aliyenipa ni Mungu, aliyenipa ni Mungu, na yeye ndiye amesema nitoe.
But humility, a humble person will also obey the voice of God because he knows this one shilling, the one who gave it to me is God. The one who gave it to me is God. And he has again told me to offer it.
Unyenyekevu haushindani.
So humbling does not compete.
Haleluya!
Hallelujah.
Unyenyekevu haushindani.
Humbleness does not compete.
Unaenda vile unavyoongozwa.
You are going according to how you are led.
Kesho unaona fedheha zimeondoka,
And tomorrow you see that dismay is gone away from you.
badala ya ukavu kuna kuja unyevu.
Instead of dryness, some wetness comes.
Manyunyu yananyesha nyumbani mwako.
Some rain comes into your house.
Usikate tamaa kwa sababu una manyonge.
So do not despair because of anything weak.
Mungu kwetu sisi anatuwazia mema.
God is thinking good things for us all.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini atujalie roho hii.
But let him enable us to have the spirit of humility.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Surely.
Tusomee 13:10. Mithali 13:10.
Read the book of Proverbs, chapter 13, verse 10.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo hata milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Usikate tamaa kwa sababu una manyonge.
So do not despair because of anything weak.
Alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele na tele.
He came so that we may have life and that we may have it abundantly.
Mashaka yalitupata kwa sababu ya kiburi,
Pride or problems came to us because of pride,
kwa kufanya yaliyo kinyume na Mungu.
because of doing what was contrary to God.
Leo tumeitwa kuokokani, tunyenyekee, tuache yale ya kwanza,
Now today we have been called to salvation. Let us all humble and forsake the old things and do what is godly.
tufanye ya Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Tujapotukana na mataifa, tujapoitwa tu wajinga, lakini ujinga wa kuacha dhambi,
Even though we may be assaulted by the, even though we may be called fools, but that foolishness forsaking sin, that we may be called foolish because we don't go according to the ways of the heathens.
tuitwe wapumbavu, maana hatuziendei njia za mataifa. Kesho utaona heshima imejaa.
Tomorrow we find that you have a lot of honor.
Ndio unaona heshima hii yote tulionayo hii.
That's why you are seeing all this honor we have.
Saa hii tukatoka paredi hapa barabarani,
When we go in a parade outside the road, marching towards Mariakani,
tuna machi kwenda Mariakani, kila mmoja, hata wenye maduka watatoka nje, wataacha kuuza, wanaangalia hawa ni watu gani hawa.
everyone, even the shopkeepers, will look out. They'll be looking, who are these people?
Hata bila kuambia hawa ni watu gani, watasema hawa ni wa Miracle hawa.
Without even telling them who we are, they say these are miracle members.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hizo nyuso zao na kule kuvaa kwao ni tofauti na mataifa.
Because their faces and their way of dressing is different from the heathens.
Zile sura zao ni amani tupu,
Their faces are portraying peace.
hazionyeshi matatizo.
They are not showing problems.
Maana kama hata matatizo yako, wana amani kwa Mungu kwamba yataondoka kesho,
Even though there are problems, they have peace in God, believing they'll go away tomorrow.
wamejaa furaha.
So they are filled with joy.
Siku moja tutoke hapa nje, yani warm up, yani mtumishi wa Mungu aseme haya mpaka Mabati rolling, alafu mrudi.
So one day let us march along the road, just a warm up. The servant of God says, okay, march to Mabati and come back.
Haleluya!
Hallelujah.
Itashangaza watu.
We'll be surprising people.
Amen.
Amen.
Yule ni tai, yule ni kiremba.
That one has a tie. That one has a head scarf.
Watasema watu hawa wametoka wapi hawa?
Oh, these people, where are they coming from?
Wanafanana wa Miracle Revival hawa.
They look like the people of miracle members.
Ah, ndio hao.
Oh, they are the ones.
Sasa wameona Karisa ndiye yule, na mama yake Dama ndio yule.
Sinkarisa is there.
Ah, mwaenda wapi basi?
Mama Dama is also there. Then where are you going?
Ah, tumeambiwa na mtumishi mpaka Mabati rolling.
We have been told by the servant of God to march to Mabati.
Ndio turudi, maana tulikuwa tunasinzia.
So we were sleeping in the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Surely, you read for us.
Tusomee. Jamani, baraka hizi zote tuende wapi?
All these blessings, where do we go to?
Na Mungu yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Mzee.
And God is together with us inside his servant.
Tusomee Mithali 13:10.
You read for us. Proverbs 13, verse 10.
Kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana.
Only by pride cometh contention, but with the well-advised is wisdom.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiburi huleta mashindano tu,
Pride brings contention, But wisdom
lakini hekima inakaa na watu wanaoshauriana.
comes to people who advise one another.
Mimi nimeshindwa na hili, na mimi siamini hili, na mimi sina hili.
I'm defeated by this, and I don't believe this, and I don't have this.
Watu wanaoshauriana hivyo,
So people who advise one another that way, these are the people of wisdom.
hawa ndio wenye hekima, na kesho utaona fedheha haziandami wao.
And tomorrow you find that dismay is not with them.
Maana mahali ni pagumu, wanashauriana.
Because any difficulty, they advise one another.
Dhambi imemshinda, wanashauriana.
You are overcome by sin, you advise one another.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho utaona ameshinda.
You find them tomorrow, they are victorious.
Maana mahali pengine panasema mji wenye mashauri mengi, mji huo utasimama.
Because another place says, a home that has much counsel, that home will stand firm.
Wako katika Mithali.
It is there in the book of Proverbs.
Mji tu wenye mashauri mengi, mji huu utasimama huo.
Any home with a lot of counsel, then this home will stand.
Lakini mji ambao kila akiamka ni njia yake tu.
But any home, whosoever springs up, it takes his way.
Wazee wa mji huo hawana siku angao wana kamati wanakaa angaa kuangalia mambo ya mji.
The elders of that home, there is no day they sit down as a committee to look at the affairs of the homestead.
Utaona mji huo umejaa fedheha hiyo.
Then you find that home is filled with dismay.
Lakini mji ambao wakati mwingine
But any home that sometimes, or the old man of that home, they sit down.
baba vijana wa mji huo wanakaa chini, na mbona mkaza mwana fulani
Then why is it this daughter-in-law?
alikuwa akienda mtoni kuchota maji,
She used to go to the river to fetch water.
anaandamana na wenzake, lakini mwezi umeisha, anangoja wenzake wameenda, hata wamerudi, ndio yeye anachukua mtungi anaenda kuchota maji.
Then she goes together with others. But then after 1 month, she waits until others have gone, and now they have come back. Then she goes to fetch water alone.
Ana nini huyo?
Why is he doing that?
Je, nayaona mimi, ninyi wazee wenzangu hamjayaona?
Am I the only one who is seeing that? Haven't you seen that?
Babu Charo, wewe huyaoni hayo?
Have you seen that, Elder Charo?
Hata mimi naona kweli.
I'm also seeing that.
Yuko peke yake peke yake, ana nini?
She's always alone. What is the problem? Okay.
Haya, sawe Charo, umuite mkasa mwanao.
Okay, Elder Charo, let us call that daughter-in-law.
Maana mweza kumuona mtu kesho amejifunga kamba, pengine alikosa na wenzake.
Because you may see her hanging tomorrow. Maybe she's offended by others.
Na ni kweli.
And it's true.
Haya, umuite, umuulize kuna nini?
Then they call her. Then you question her, what is the problem?
Watu wanaenda shambani, na shamba ni hilo moja, na zamani walikuwa wanashikamana.
People are going to the farm, and we have only one farm.
Haya, leo anangoja wenzake wametangulia,
And before we were going together. But today we wait until others have already gone.
ndio anaondoka peke yake. Ana nini?
Then you walk along. What is the problem?
Haya, atatafutwa aitwe.
Then she will be called.
Haya, kuna nini mwanangu?
Then what is there, my daughter?
Kuna nini mkaza mwana?
What is the problem, my daughter-in-law?
Ni kweli, lakini wifi fulani,
It's true, but then so-and-so, or brother so-and-so, she ridiculed me this way, and she ridiculed me this way.
shemegi fulani alinifyolea hivi na akanifyolea hivi, akasema wewe ni mke gani?
She said, what type of a wife are you?
Kwanza ndugu yangu alikosa kuoa mke kama wewe,
My brother did not get a good wife.
ndio kitu mimi kimenikwaza.
That's the thing that is offending me.
Hata hivi nawaza kwenda kwetu, hata hivi nawaza kwenda baharini nianguke huko.
In fact, I want to go to our home. In fact, I want to go to the sea and die there.
Haya, yaishe, yaishe, mkaza mwanangu, yaishe.
Okay, let us call it a day. Let this all end.
Utamuita mwisho huyo shemegi naye anaitwa.
We'll call him. So eventually that brother-in-law is also called.
Haya, wewe na huyu ni nini?
And what is the problem between you two?
Mimi ilikuwa ni mizaha tu.
I was just joking.
Mizaha gani hiyo ya kufanya mwenzako hata asile chakula akashiba?
Then what type of a joke is that? Making your companion to eat food here.
Siyataki, siyataki maneno hayo.
I don't want those things again.
Haya, roho imeokolewa.
Okay, now the spirit is saved.
Lakini mji ambao wazee wakiamka wao kila mmoja ni kwenda kwa.
But any home where the elders, when they wake up, they go their way.
Kisha utaona fedheha zinaingia mji.
Tomorrow you see the home hosted is dismayed.
Haleluya!
Hallelujah.
Mji ni wewe na mimi.
The home is you and me.
Mwongofu asiye na mashauri na mtu.
Any saved man who is not counseled,
Mwaka upite pu huna shauri na mtu.
the whole year goes, no counsel.
Haleluya!
Hallelujah.
Na mwaka upite pu huna shauri na mtu.
Another year goes, no counsel.
Wewe ni mwenye haki.
Are you righteous?
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho utaona fedheha kwa mwongofu huu.
Tomorrow you see distress coming to you.
Maana mji huu hauna mashauri na mtu huu.
Because this home has no counsel with any other person.
Huu mji huu ukianza kuwa na fedheha zitakuwa nyingi.
This home, any distress coming will be so many, or so much.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni mji wenye kiburi,
And it is a home that has pride.
haushauriki, una aibu mji huu.
It is never counseled. There is shame in that homestead.
Na mji mzuri ni ule unaoidharau aibu, ndio mji utastahili heshima.
And a good home is that home that despises the homestead that deserves honor.
Kwa hivyo tukatae roho ya kiburi.
So let us all reject the spirit of pride.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiburi kinaleta mashindano,
Pride brings contention.
lakini wenye hekima
But those who are have wisdom, they are advising one another.
wanashauriana. Ndio mimi nilikuwa kijana kule Kilifi,
That's why I was a young man in Kilifi.
nikienda kule Mtondia kanisani,
But when I got to Mtondia,
haleluya,
hallelujah,
mhubiri anahubiri,
the preacher's preaching.
sifanani na manyonge,
I don't look like I have weak things.
lakini nikiona dhambi yangu,
But when I see my sin, whether it's a preacher, a sister, or maybe a preacher, a brother, provided I've repented my sin.
ni mhubiri dada, ni mhubiri ndogo, mimi bora nimetubu dhambi yangu. Haleluya.
Hallelujah.
Ni mhubiri dada, lakini huyu si ametoka kwa missionary huyu,
Whether the preacher is a sister, but she's coming from the missionary.
ameletwa hapa Mtondia anihubirie mimi.
She has been brought to Mtondia. She has come here to preach for me.
Sasa nione aibu.
Then why should I be ashamed?
Pengine yeye anaambia maneno hayo, usiniambie mimi, ngoja ndugu.
Maybe she tells me that not tell me this, wait for a man.
Lakini mimi natoboa yote,
But I'll be open to her. Then she teaches me.
ananifundisha. Basi nikaanza wokovu pole pole.
So that way I began my salvation.
Nilikuwa na dhambi nyingi.
I have so many sins.
Amen.
Amen.
Mungu akanilinda.
And God protected me.
Hata leo bado nikitubu.
And even today I'm still repenting.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mji hauna mashauri.
But any home that has no counsel,
Mji huu utakuwa na manyonge mengi.
that home will have so many weaknesses.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, neno hili hakupewa mtumishi wa Mungu bure.
So my dear brothers, this word was not given to the man of God in vain.
Lina wokovu mwingi ndani
It has a lot of salvation in it.
kabisa.
Surely.
Haleluya.
Hallelujah.
Udada ndani ya nyumba, lakini upokei neno la mume.
You are a sister in the house, but you're never receiving the husband.
Unamuona yeye hana akili.
You see that he has no understanding.
Hata kama hana kazi,
Okay, even if he's not employed, but love him and pray for him.
mpende, umuombee. Usiseme ni mume gani huyu.
Don't say, whatever husband is this.
Ulipomchagua, Mungu alijua atakuja pata na udhaifu huo,
When you chose him, God knew that he was coming to that weakness,
atakuja fikia unyonge huo.
that he will come to that weakness.
Sasa anataka umvumilie, si umdharau, lakini umvumilie, umpende
So he wants you to persevere him. Do not despise him, but then persevere him and love him.
na umuombee.
And you pray for him.
Maombi ndio silaha.
Then the prayers are a weapon.
Kesho utaona
Tomorrow you will see,
kwa neno hilo, kwa unyenyekevu huo, kwa pendo hilo, fedheha zinaondoka.
because of that word, that humility, and because of that love, then distress is gone away.
Fedheha zinaondoka.
Distress is gone away.
Haziondoki kwa kulaumiana,
They don't go because of blaming one another.
haziondoki kwa kunung'unikiana, zinaondoka kwa kushauriana.
They don't go away because of murmuring to one another. They go through advising one another.
Ndugu, si utoke angalau uende kibaruani ukatafute.
Brother, why don't you go out a little bit and look for any casual work and do it?
Mimi nangoja nipigiwe simu ndio niende.
No, I'm waiting for a call and then I go.
Kuna wengine wako ndani ya nyumba
There are people who in the side the house,
anangoja afanye kupigiwa simu,
they are waiting for a call.
na ni kibarua anataka humu humu.
And there are casual works here you can do.
Anasema mimi na fundi wangu
Then you say, I have my artisan or mason.
na mungoja akipata kibarua ndio anipigie simu.
I'm waiting the time he gets some work and then he'll make a call to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mafundi hata hapa kuna mahali panaitwa sijui nini hapa,
And artisans are here. There's a place called,
mahali ambapo mafundi wanakaa na vyombo vyao wanangoja watu.
a place where artisans sit and wait.
Panaitwaje hapa?
Blue Room.
Leba. Hata kule Mombasa ukienda Blue Room kuna leba wenye
Labor. If you go to Blue Room, there's labor there.
mafundi wa sipaki, mafundi wa nini.
Electricians, plumbers.
Haya, wewe leba uende, wataka leba vipi?
Then you go to the labor. How do you want this labor?
Uko ndani ya nyumba, kazi kufuata hapo nyumbani.
You are inside the house. You want the job to come to you where you are.
Si uende leba kule?
Why don't you go to labor there?
Fundi wako hajapata kazi, utapata huko.
Your artisan haven't got any job. You'll get there.
Kuna mtu atakuja achukue fundi na hana kibarua, wewe unataka kibarua, twende.
There's a person who will come for an artisan there, has no helper.
Haya, wewe uko ndani ya nyumba wasema na ngoja fundi wangu anipigie simu.
You'll go. And you are inside the house, you're waiting for your artisan to make a call to you.
Uende leba.
You go to labor.
Hicho ni kiburi.
That is pride.
Muende leba.
You go to labor.
Haleluya.
Hallelujah.
Utapata kibarua.
You'll get some job.
Uone jioni umepata mfuko wa unga.
You find that in the evening you have a packet of flour.
Wewe unakaa ndani ya nyumba.
But you are sitting inside the house.
Wasema nipigiwe simu.
You're saying, I'm waiting for a call.
Enda leba.
You go to labor.
Haleluya.
Hallelujah.
Huko ndio kuna kazi.
That is the place where jobs are got.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wakitaka mafundi wanakuja leba.
When people want artisans, they go to the labor.
Ni fundi wa bomba.
They want plumbers.
Kule kwetu huku Tanzania ni useme fundi wa bomba, si wa mfereji.
In Tanzania, you say
Mfereji ni maji machafu.
sewage. Mfereji is sewage.
Lakini ile
Plumbing work.
maji masafi inaitwa mabomba.
Haleluya.
They call it piping or whatever.
Amen.
Amen.
Ukisema mfereji wanakushangaa, mfereji namna gani?
When you talk about pipes,
Mfereji ni mitaro ya maji ya machafu, lakini mabomba ndiyo ya maji safi ya kunywa.
that is now the sewage. But the pipes are for clean water.
Haya, usipoenda leba utajua hizo kazi.
So if you don't go to the labor, you won't know that job.
Usipoenda leba utakosa kazi, maana utajua lugha hizi zote hizi.
If you don't go to labor, will you get a job? Because you know all these words, or these words.
Mtu atakuja kuuliza wewe ni fundi wa bomba?
People come there and ask, are you a plumber?
Mimi ni wa mfereji. Umekosa kazi.
No, I am doing this sewage. You have missed the job.
Mimi nilikuwa nataka fundi wa bomba mimi.
I was looking for a plumber.
Wewe ni wa mfereji eh?
So you are a sewage, whatever.
Anachukua mwingine.
Then he takes another person.
Basi mimi nami ni kama fundi kama yeye.
Then I become a artisan like him.
Wewe umesema ni wa mfereji, mimi huyu nilikuwa nataka wa bomba mimi.
But I was looking for a plumber and I said, you are not doing that.
Haleluya.
Hallelujah.
Tokeni nje mtajua lugha.
Then go out and you'll know the language.
Lakini wa Miracle wanakaa ndani ya nyumba.
But miracle members are staying in the house.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Hicho ni kiburi.
That is pride.
Haleluya.
Hallelujah. Sure.
Naona kuna wokovu leo.
I think there is salvation today.
Kuna mwingine kesho.
There is something here.
Kuna mwingine kesho atatoka asubuhi na ataenda leba na atapata kazi apate mfuko wa unga.
There is someone tomorrow will go out in the morning and will go to labor and get a job and get a packet of flour.
Nataka fundi umeme.
I want an electrician.
Mimi ni mfundi wa stima, umekosa kazi. Kule ni useme fundi umeme.
You have to say, I'm an electrician.
Wewe unasema umeme ni ile ya kuwaka, ile ya thunderstorm.
You think electricity is that thunderstorm.
Mimi si fundi umeme.
I'm not an electrician.
Mimi ni fundi wa stima. Oh.
I'm doing electricity.
Mwingine ameelewa lugha maana alienda leba.
But the one who has understand the language has gone to labor.
Anasema mimi ni hapa fundi wa umeme.
He said, I'm here. I'm an electrician.
Twende.
Let us go.
Sasa huyo si kama mimi.
So you are like me.
Wewe umesema ni fundi wa stima, mimi nataka umeme.
You are saying you are doing electricity and I want an electrician.
Tembea kwingi ujue mengi.
Walk to places and do so many things.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kitu missionary alikuwa akiongea
There is something missionary was talking about
miezi michache kabla hajaenda kupumzika.
that a few months before he went to rest.
Alikuwa akasema kitakachoangamiza Miracle ni kiburi.
He used to say, the thing that will make you perish is pride.
Waliokuweko na kama ulikuwa unampokea ulisikia.
Those who are there, and if you are receiving him, you heard that.
Kitakachoangamiza Miracle ni kiburi.
The thing that will make you perish is pride.
Amejua kuungama dhambi, hasikizi mwingine tena.
You have not confessed your sins, then you don't give problems to people.
Hata ukaona mhubiri anahubiri pale,
Even if you see a preacher preaching there,
hawezi kumsikiza, anasema yule si kwetu.
you cannot listen to him. He's saying he does not belong to us.
Usipokee yale yasiyo ya kweli.
Okay, don't receive whatever is not true.
Lakini anasema uzinifu ni dhambi na ulevi ni dhambi, anasema penda mkeo.
But whenever he's saying fornication is a sin and drinking alcohol is a sin, and he's saying love your wife, this is the truth now.
Hii si ni kweli? Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mimi niliungama kitambo.
I confessed that long time ago.
Ndio hata alipotuchukua hapa kutupeleka hapa kwa Osborne hapa, mtumishi wa Mungu amekuja Osborne, tulishangaa.
Even when he took us here and took us to the Osborne, Osborne had come there. We were surprised.
Mbona tunapelekwa nje leo?
We were taken out today.
Amen.
Amen.
Alijua tukienda huko
He knew that when we go there,
hatutahukumu hukumu, maana tumejaa viburi.
we are not going to judge because we are filled with pride.
Anajua nawapeleka kwa mhubiri wangu aliyeniongoza mimi.
He knew that I'm taking them to my preacher who led me.
Maana najua hawa watu wangu hawa ni watu wa viburi, hawapokei mtu.
Because I know my people. They are people who are filled with pride. They never receive anybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Roho wa Mungu ndani ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu
So the Spirit of God inside his servant Emmanuel Kiamzungu, he never gave this word in vain.
hakupeana hili neno bure. Tutagonga hapo kwenda mpaka wokovu ufanyike, mabonde yafanyike mioyoni mwetu.
We are going to knock that place until salvation is created in all of us.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amejua kuungama dhambi.
You have known to confess your sins.
Sasa hata ndugu jirani anamshuhudia, anasema huyu sio kanisa letu.
So even if a neighbor is testifying to you, he's saying he's not belonging to our church.
Lakini haya anayoshuhudia si ya kuokoa.
But whatever is testifying can bring you salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema wewe toka hapa bwana.
Then you say, go out of this place.
Toka.
Go out.
Kiburi.
That is pride.
Nikusikie kama nani?
Who am I to listen to you?
Na mimi na pastor wetu.
And we have our pastor.
Oh.
Okay.
Amen.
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 Tukatae neno kiburi.
Let us refuse or reject this spirit of pride.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutaokoka.
We'll be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo tena.
You read for us that place again.
Kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana.
Only by pride cometh contention, but with the well-advised is wisdom.
Mashindano ndani ya nyumba, mashindano mwana na baba, mashindano
Contention. Contention in the house. Son and the child and the father, contention.
mke na mume, mashindano mhubiri na mshirika, mashindano.
The husband and the wife, contention. The preacher and the faithful, contention.
Amebarikiwa hasikii mtu tena, haonyeki tena.
You are blessed, you're never listening again. You cannot be warned. That is pride.
Kiburi kitaleta fedheha.
It will bring a lot of distress.
Ndio nikakwambia juzi, Petro kwa nini alipewa funguo?
That's why I told you the other day, Peter, then why was he given the key?
Alionekana kama mshindani, lakini Petro alitaka kuelewa.
He was seen like always competing, but then Peter wanted to understand.
Haleluya!
Hallelujah.
Alitaka kuelewa kila jambo.
He wanted to understand everything.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Hata amevua samaki wengi, amejaza dau lake, bado anasema Bwana, toka mbele yangu, mimi ni mwenye dhambi, sistahili machoni kwako.
He has got a lot of fish. He has filled his vessel. But he's still saying, my Lord, get out of me because I'm a sinner. I don't deserve before your eyes.
Mwingine akishafanikiwa, akishajaa baraka na utajiri, kupokea, kutubu, kuhesabu wengine bora kunamuondokea.
One who is successful, once you are filled with blessings and riches, receiving and counting others better goes away from you.
Kesho waona ni fedheha zimerudi,
So tomorrow you see you have a lot of distress
maana amenyang'anywa na shetani unyenyekevu,
because the devil has taken away humbling.
kwa sababu ni roho huku anayo tangu kwa baba na mama.
Because it was a spirit you never had from your parents.
Tangu nyumbani mwa baba na mama ulikuwa unafanya maneno yaliyo tofauti.
Right from the house of your parents, you are a person who are doing the contrary things.
Mwambie Mungu nisamehe.
Now tell God, forgive me.
Roho ya mashindano isiyo na kushauriana ndio imefanya fedheha zikae maishani mwangu.
The spirit of contention, which cannot be advised, that has made distress to come into my life.
Uniumbie kutoka leo unyenyekevu, roho ya kushauriana.
Then creating me from today, humbling, the spirit that can be advised.
Haleluya, ili izidi kutakasika, fedheha ziondoke, nifikie baraka ulizoniitia na baraka ambazo mtumishi wako anatuombea kila siku.
Hallelujah. So that I may be sanctified. Distress may go away from me. That I may go to blessing which you called me for. And the blessings which your servant is praying for us every day.
Hebu tusimame, hebu tusimame wapendwa.
So let us all stand up. Let us all stand up, my beloved brothers.
Neno hili ni kubwa, neno hili ni kubwa.
This word is so wide. This word is so wide.
Mungu anatupenda, ndio maana anampa maneno haya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
And God loves us all. That's why he gives this word to the servant Emmanuel Kiamzungu.
Tuko hapo hapo mpaka apewe mengine.
We are still at that time until he's given another word.
Anasema kiburi kinaleta mashindano tu, lakini hekima inakushauriana.
He says pride will bring contention, but wisdom has a lot of counsel.
Hekima inakushauriana.
Wisdom has a lot of advice.
Hekima inakushauriana.
Wisdom has a lot of advice.
Funge macho.
Let us all close our eyes.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Ee Mungu wa mama mwanzilishi, hukumpa neno hili mtumishi wako bure. Ni uwanja mrefu, ni uwanja mkubwa, ni kipimo cha usahihi kwa maisha yetu wanadamu. Neno hili ni kipimo sahihi kwa maisha ya mwanadamu. Baba, asante, ninaamini neno hili Baba umelituma kwa ajili ya wokovu wa yule ndugu na yule dada. Una njaa ya fedheha zimuondokee, afikie kula mema uliyomuitia, afikie heshima uliyomuitia, afikie baraka ulizomuitia. Asante Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu kwa ujumbe huo uliotupa. Jalia watu wako Baba roho ya kushauriana, uwaponye kiburi, waumbike ndani roho ya kushauriana, roho ya unyenyekevu iliyo tayari kushauriana. Baba, uwaponye watu wako kiburi kinacholeta mashindano. Yuko ndani ya kanisa ndugu yule anafanya yaliyo kinyume, anasema watu hawaoni na wewe unaona. Kesho fedheha zikimjia ndio yuko mbio, amechelewa. Jalia watu wako Baba roho ya unyenyekevu, roho ya unyenyekevu iliyokuwa ndani ya Petro na iliyokuwa ndani ya mwanzilishi na iliyo ndani ya mtumishi wako leo. Tujalie unyenyekevu Baba, uponye watu wako kiburi, roho isiyo na ushauri na mtu uiondoe, ili tufikie baraka ulizotuitia. Sante Baba kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Mungu wetu wa mwanzilishi, neno hili ni kubwa.
My beloved brothers, who is most loved by the God of the founder mother, this word is so wide.
Bwana Mungu anasema natuwazia mema, tuwe na tumaini siku za mwisho.
Why? Why is it God is saying he's thinking good of us, that we have hope at the end days?
Bora tukae kanisani na fedheha na kutofaulu.
Why do we stay in the church with a lot of distress and now success?
Kiburi kinazuia Mungu asifanye kazi ndani ya watu.
Pride is hindering God from working with us.
Mashindano, kutoshaurika tangu kwa baba na Mama.
Contention. You cannot be advised. from your parents.
Kataa roho hiyo.
Now reject that spirit.
Mwambie Mungu nisamehe.
Tell God, forgive me.
Naishi kanisani mtu wa mashindano, mtu nisiyeshaurika, maana ni tangu kwa baba na mama.
I'm living in the church, but a person of contention, a person who cannot be advised, because this began from my parents.
Unisamehe roho ya kiburi iliyonipa kushindana na baba na mama, nikawa nikifanya kinyume nyumbani mwa baba, nikawa sionyeki nyumbani mwa baba na mama.
So forgive me of the spirit of pride that has given me contention with my parents. I was always doing the contrary in the house of my father. I could not be warned in the house of my father.
Ndio maana naishi kanisani, sina kushaurika, sina kuonyeka, nafanya yaliyo kinyume na yale yanayohubiriwa na mtumishi wako.
That's why I'm living in the church. I cannot be advised. I cannot be warned. I'm always doing what is contrary to what is taught by the servant of God.
Kiburi hicho Bwana niponye, laana hiyo ya kiburi niponye, uniumbie unyenyekevu, unyenyekevu.
So heal me of this pride. And this curse of pride, heal us from it. And create in me humility. Humility.
Uombe hivyo kwa njaa ya kutaka uumbike hivyo, uombe kwa njaa ya kutaka uumbike hivyo,
So let us pray that very eagerly. You pray that way very eager to be created in you.
na Mungu wetu atatuumbia.
And our God will create it in us.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
So let us all pray to our God.
Asante Baba wa mama, tunakushukuru Baba kwa neema kubwa Baba utupayo. Tunakushukuru Baba wa mbinguni. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Baba wa mbinguni. Ponya watu wako roho ya kiburi, ponya kanisa lako roho ya kiburi. Mashindano ondoa Baba, ondoa mashindano ndani ya watu wako Baba, ondoa mashindano ndani ya watu wako Baba. Uwaumbie roho ya unyenyekevu ya kushauriana, uwaponye kiburi Bwana Yesu. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru Baba wa mbinguni, tunakutukuza Mungu wa mama mwanzilishi kwa neno lako hilo. Mungu, uwakwaze kiburi na kiburi, shindano la kweli. Samehe Bwana Yesu, samehe mwana wa Mungu, samehe mchungaji mwema, ponye roho ya kiburi. Baba, asante
Lakini yeye ana njia nyingi ya kupata mwanamke kama vile, lakini yeye ana njia nyingi ya kupata kama vile.
kwa rehema,
Yeye Bwana ana njia nyingi ya kupata kitu kama kile.
kwa rehema zako Baba, ponya
Hata vipi mwanamke anakipata mjinge? Baba niokoe, Baba niokoe na roho ya kiburi, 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 Baba niokoe na roho ya kiburi.
Baba, ponya, ponya Baba
Kiburi Bwana cha laana, kiburi Bwana cha laana. Nifanya Bwana sipati haki yangu, sipati haki yangu Bwana, sipati haki yangu Bwana.
jalie yenye
Laana nafanya Bwana,
kwa Ni asante
Simoni mke wangu ni chochote.
Baba,
Mama mwanzilishi Bwana, niokoe Baba na roho ya kiburi, niokoe Bwana na roho ya kiburi,
mchungaji mwema, ni asante mfalme wa
laana.
ni asante mchungaji mwema, tunakushukuru.
Samehe Bwana laana nimekosa haki yako wazazi, nimekosa haki yako wazazi.
Asante Mungu wa mama, tunakushukuru. Mfalme
Bwana, sikuwa natambua, sikuwa natambua, sikuwa natambua.
Baba, samehe Baba,
Bwana, tena uniokoe, uniondolee Bwana roho ya kiburi, uniondolee Bwana roho ya kiburi, uniondolee Bwana roho ya kiburi.
asante, asante Baba, asante Baba, asante Baba, tunakushukuru. Mfalme wa mbinguni, tunakutukuza Baba, tunakushukuru Baba wa mbinguni, ponya kanisa lako. Asante kutuponya, asante kutuokoa Baba na roho ya kiburi. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, ninakushukuru Baba wa mbinguni. Ni asante, ni asante mchungaji mwema, Amen.
Amen.
Tunaamini roho hiyo inaendelea kutoka ndani yetu.
We believe that spirit continues to go out of us.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana neno hilo hakupewa mtumishi wa Mungu bure.
Because that word was never given to the servant in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ninaamini tuendelea kuwa wana,
And I believe we continue to be sons.
na kwa maombi yake
And by his prayers, we are healed.
tunapona. Haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu yuko pamoja nasi baba.
So the servant of God, our Father, is together with us.
Karibu sana baba mtumishi wa Mungu,
Welcome very much, man of God,
uzungumze na watu wako.
and talk to your people.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana ndugu zangu.
Amen.
Amen.
Na wasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Yangu ilikuwa ni salamu, sina lingine, nina mengi lakini yatanenwa kwa wakati wake.
Mine was just greetings. I have nothing much. I have much, but then the time is coming for that.
Mazuri hivyo hivyo kama yale ambayo umeyasikia leo.
Very nice ones. And like what you have heard today, pride destroys things, but humility can make you be saved.
Kiburi uharibu, unyenyekevu huokolewa. Kwa hivyo nashukuru sana ndugu zangu, Mungu awabariki sana.
So I'm so grateful to you, my brothers. May God bless you very much. Hallelujah.
Haleluya. Haya, naomba tufunge macho ndugu zangu.
Let us all close our eyes.
Tufunge macho.
Close our eyes.
Baba, tunakushukuru mchana wa leo kwa upendo wako mkuu, maana ni mapenzi yako Kristo Bwana. Asante kwa ule ujumbe ambao umetupa Bwana mchana wa leo, maana kweli kiburi kinatawala mioyoni mwetu Bwana. Ndio maana ukanena neno hili ili uweze kutuponya Baba. Ni asante, maana naamini kila aliyekulilia Mungu wa mama mwanzilishi umemponya Bwana. Kila aliyekulilia umemwondolea roho ya kiburi, roho ya majivuno na kumuumbia unyenyekevu. Baba, ni asante. Tazama hivi sasa tunaenda kufumukana. E Mungu wa mwanzilishi, Bwana, nyumba ya mwanzilishi wako kaifunike Bwana na utukufu wako Bwana. Nyumba ya mtumishi wako Bwana ukaifunike na utukufu wako Bwana, na kanisa lako Baba ukalifunike na utukufu wako Bwana. Kana ulivyotuleta Bwana kwa amani, ukatufikisha salama, ukaturegeshe Bwana kwa njia ya amani, ukatutangulie Baba. Tumeifunga ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa nairegesha tena mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Thank you very much.
Asante Bwana Yesu. Mpe chombo mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Bwana awabariki sana.